Mambo vipi mtazamaji wa Jay Media, karibu sana. Mimi naitwa Yusufu The Brave. Leo tutaenda kuangazia faida tano pamoja na hasara tano za Killy pamoja na Cheed kuondoka Kings Music, lakini pia utafahamu pia kidogo kwa uchache zaidi hasara ama faida alizozipata mtu mzima Alikiba. So mimi nakusogezea tu faida tano na hasara tano za Kings, vijana wa Kings Cheed pamoja na Killy kuweza kuondoka kwenye lebo hiyo ya Alikiba. Sasa kikubwa zaidi, watu wengi pia watakuwa walikasirishwa ama wameona tofauti, au wengine wamefurahi na vitu kama hivyo, lakini tuanze pia na hasara za vijana hawa kuondoka, baadaye tutakuja na faida. Hasara ya kwanza ni network, kwa maana network zote za Kings Music zitowanufaisha tena. Unajua walikuwa chini ya Alikiba, kwa hiyo kulikuwepo na network kubwa sana, maybe radio medias, washikaji kwenye medias na wengine na vitu vingine vingi, network kubwa sana ambayo alikuwa nayo kutoka kwa Alikiba. Kwa hiyo mwisho siku hizo network hazitawanufaisha popote kwa pale. Kwa hiyo kitu cha msingi hapo, hizo network ambazo umezipata chini ya Alikiba, kutakuwepo na watu kutowakubali tena, yani kutakuwepo hakuna ushikaji tena, kwa sababu pia wameondoka chini ya mtu ambaye pia amewapa hizo network. Pia hasara ya pili ni mashabiki wa Team Kiba hawatakuwa na nguvu sana, so kazi zao hazitaweza kutembea. Tunafahamu hilo. Wakati wameingia Kings Music, walichukua mashabiki wa Alikiba na wakatengeneza pia mashabiki wao wachache walikuwa wanashabikia, si ndio? Kwa mwisho siku wakiondoka, wanawaacha wale mashabiki ambao walikuwepo King, walikuwa wanamshabikia Alikiba, na mwisho wa siku wataenda bila kuwa na mashabiki ambao walikuwa na support kazi zao kutoka chini ya Alikiba. Kwa hiyo bonge moja ya hasara ambayo wanaweza kaipata kutokana na hii issue. Kwa hiyo mwisho wa siku mashabiki wa Team Kiba ambao ni die hard fans wanamshabikia Alikiba hawatakuwa wanashabikia tena Cheed pamoja na Killy. Hiyo ni hasara kubwa sana ambayo wataipata. Lakini pia Brand Association, hiyo ni hasara ya tatu. Wamekuwa known kwa heshima ya brand ya Kiba. So kwa sasa hawatatumia nguvu ya brand yake tena kusonga mbele. Mwisho wa siku sasa wanabidi watengeneze brand yao. Mwisho tunafahamu kabisa kuna hasara ya pili nimekueleza kwamba mashabiki wa Team Kiba hawatakuwa na support tena kazi zao. Na hapa Brand Association. Kwa hiyo hao jamaa wamekuwa wakubwa kutokana na brand ya Alikiba. Kwa hiyo ukiondoka inabidi sasa waanze kutengeneza empire yao, watengeneze brand yao tena na watu waweze kuwaamini kwamba huyu ni msanii Cheed na huyu ni Killy. Mwisho wa siku itakuwa inachukua time kwa sababu walikuwa chini ya mtu ambaye tayari ni mkubwa, inakuwa ni nafasi nzuri ya wao au kuna urahisi wa wao kufika mbali zaidi kutokana na kwamba ya brand ya yule mtu ambaye anawasimamia ni kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa hii ni bonge moja ya hasara, lakini kuna nafasi ya wao pia kuweza kupambana na kutengeneza brand yao. Hasara ya nne ni kutokuwa na uzoefu na wa kujisimamia. Tunafahamu kabisa vijana kama mtu kama Killy bado hajawa ni msanii mkubwa, wala hajawa na pesa hizo, hajawa na connection hizo. Mtu kama Cheed sawa amepambana kwa muda mrefu, lakini uwezo huo wa kujisimamia bado hana. Kwa hiyo mwisho wa siku itakuwa ni nafasi ambayo itachukua muda sana kuweza kujitengeneza, kuweza kujisimamia, kuweza kufanya kila kitu, kuweza kuenda kwenye medias, kuenda kupromote kazi. Hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa sababu hawana uwezo huo, bado ni wachanga, bado wanapambana, bado ni vijana ambao ndio watu wameanza kuwafahamu. Kwa hiyo ni ngumu sana kujisimamia kwa sababu network haipo ya kutosha, kwa sababu network kwa wameipata chini ya nani? Ya Kiba. Kwa hiyo mwisho wa siku hii ni bonge moja ya hasara pia. Hasara ya tano ni umma na investors hawatakuwa na imani nao tena. Kama Killy amehama sana, yani Killy amehama sana kwa sababu tunafahamu Killy alikuwepo kwa Papa Misifa, kaondoka tena kaja chini ya Kiba. Kwa mwisho wa siku watu wataanza ku connect dots. Huyu kijana hatulii kwenye management, huyu kijana huwa hatulii, huyu kijana anadharau au kijana na kiburi na vitu kama hivyo. Kwa watu wataanza connect dots, mwisho wa siku wataamini kwamba huyu kijana hawezi kusimamiwa na mtu, lazima hata siku moja pia atakuja kuondoka. Kwa hiyo investors hawatakuwa na imani tena na hao vijana kwa sababu wameona ni vijana ambao wanakurupukia ama hawana uvumilivu na kitu chochote. Kwa mwisho wa siku hawatakuwa na imani tena kuinvest kwa hawa vijana. Kwa mwisho wa siku hii ni bonge moja ya hasara pia. Investors wasipokuwa na imani ya kuinvest kwako, ina maana wewe inabidi sasa upambane zaidi kuweza kuwadhihirishia ama kuweza kufuta yale makosa ambayo uliwahi kuyatenda nyuma. Hizo ni hasara tano nimekusogezea, na nakuja sasa kuna upande wa faida. Inabidi tufahamishane vizuri, tumefahamu kuhusiana na hasara za wao kuondoka, lakini pia tufahamu faida za wao kuweza kuondoka Kings Music. Faida ya kwanza ni uhuru wa kuachia kazi. Tunafahamu kabisa Killy Kings Music kulikuwa na watu wengi, Akituga, Cheed, Killy, Abdukiba, Alikiba mwenyewe. Kwa hiyo kulikuwa na ugumu sana, kulikuwa na ratiba ya uwezo kuachia kazi. Leo hata mwezi huu, miezi miwili ya mwanzo labda ataachia Keituga. Baada ya Keituga maybe miezi miwili inayokuja ataachia Abdukiba. Kwa hiyo mwisho wa siku ni ratiba ambayo imepangwa kwamba mwezi ujao bwana utaachia Keituga. Kwa mwisho wa siku inakuwa ni ina delay, inakudelayisha wewe kuachia kazi, kwa sababu pia inabidi ufuate ratiba za wengine kuweza kuachia kazi afu ije ratiba yako. Kwa hiyo bado itakuwa inachukua time ya wewe ya msanii husika kuweza kujibrand ama kufika kwa raia ama kutengeneza mashabiki. Kwa hiyo sasa hivi watakuwa na uhuru wa kuachia kazi kwa sababu hawasimamiwi na mtu, hawafuati ratiba. Watakuwa na uwezo wa kusema okay, hii ni muda sahihi wa kuweza kuachia kazi. Kwa hiyo ni uhuru wa kuachia kazi, ni bonge moja ya faida ambayo wanaweza kaipata hawa vijana, kwa sababu hawatakuwa tena na usimamizi wa mtu yeyote ama kuzuiwa na mtu yeyote. Lakini pia faida ya pili ni hakuna foleni tena ya kurelease kazi. Hii inaendana na point ya kwanza kabisa. Hakuna haitafika point kwamba kutakuwa na foleni, kwa sababu watakuwa na uamuzi wao binafsi kwamba oya, leo tunaachia kazi, no way out, tunaachia kazi. Kwa mwisho wa siku hakutakuwa tena na foleni, tunafuata foleni, yani kama vile akitoka Killy atafuata mimi, akitoka Keituga nitafuata mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeelezea kwenye point ya kwanza kwamba hakutakuwepo na foleni tena kufuata bana, akitoka Killy mimi nitaachia, akitoka Keituga mimi nitaachia. Sasa hivi watakuwa wanaachia pale ambapo wao wanajisikia. Kwa hiyo kutakuwepo na hakuna foleni yoyote kurelease kazi zao. Lakini faida nyingine ni hawatorithi maadui. So hii ni faida pia nyingine, japokuwa watakuwa wametengeneza uadui na mashabiki wa Team Kiba. Kwa hiyo mwisho wa siku hii ni bonge moja ya faida pia ambayo wataipata vijana wa Cheed pamoja na Killy. Lakini pia faida nyingine ni kukua zaidi kimuziki, kwa sababu tunafahamu kabisa wakati upo chini ya mtu kunakuwa na ile ratiba ya kuachia kazi kama nilivyosema. Kwa hiyo kutakuwa na kukua, itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu unapokuwa uhuru unaachia kazi zako zikipokelewa vizuri, hiyo ni kukua. Tunafahamu, tukitolea mfano kama Harmonize. Harmonize wakati yuko WCB alijitengeneza, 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 mwisho wa siku sasa amekuwa mkubwa. Alipoenda kujitegemea anazidi kuonesha uwezo pia mkubwa wa kukua zaidi kimuziki. Anasimamia kazi zake, anasimamia promotion, ana promote kazi. Kwa hiyo ile ni kukua kimuziki, kwa sababu ukiwa chini ya label unakuwa unasimamia kila kitu. Oh, leo tutaenda media tour, tunaandaa kabisa kila kitu. Anime, label inaandaa kila kitu, yani inaandaa media tour, inaandaa promotion. Kwa hiyo mwisho wa siku ukitoka pale inakuwa sasa unafanya kazi mwenyewe. Kwa hiyo ile ni kukua kimuziki. Kwa hiyo vijana hawa wamepata faida nyingine wataipata, watapata faida ya kuweza kubase au kufocus kwenye kazi yao. Kwa hiyo mwisho wa siku itawafanya wao wawe wakue kimuziki, kwa sababu watakuwa wanafahamu vitu vingi sana. Hizo ni faida na hasara ambazo nimekusogezea. Kwa chochote kile niambie kwenye comment, itakuwa ni safi zaidi.